Pinki yale.
Pendeza wamependeza.
Sasa unajua kitu ambacho wamepigwa nacho kizito.
Kwanza
Unajua mimi si ndio, mimi nilifanya jokes.
we jokes.
Mimi sasa nimekaribishwa kwamba ukweni nani nani.
Sawa. Sawa. All right. My brothers and sisters, how far now? Introducing this brother of mine, all the way from East Africa, Juma Jux. Hey DJ, cut, cut. You need to lie down now. Lie down.
Hapo sasa ndo alianza kuwa confused.
What? Lie down. Lie down. Sasa wanalala basi. Ndio umegundua ile ya mashangazi inapotokeaga.
Hapa sasa wakiwa wamelala ndo wakaanza kuitana Diamond.
Anaona niuliza
Chibu, tunaoa kweli?
kama tumelazwa chini ukweni, nyumbani kwetu itakuwaje?
Chini kweli? Tutawaambia nini wa Tanzania?
Waonyeshe chuoni. Alafu ujue huwezi kukataa ukiwa chini.
Sasa mimi alafu sasa walivyonyanyuka nikaona kuna mabazee yakaanza kuangusha vichenga chenga.
Unajua basi.
Bas, huyu fundi wa Sinza.
Mavazi yetu ya Kariakoo tunaenda. Sababu ujue bana, kitu kimoja ambacho hata mimi kinanitisha. Kinanitisha bana kwenye mambo ya kuoa. Ujue ni hiyo kuigiza ukiwa umeenda ukweni.
Ay, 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 ay.
Yaani ukweni lazima uwe unajua maigizo fulani. Sawa. Kama mtu wa maana kabisa.
Mimi si nilienda.
Wewe ulienda. Shikamoo.
Sasa mimi nilipoenda
Unatakiwa upige ile au ni ya wadada hiyo?
hiyo, kama kipato chako ni kidogo, nenda mpaka chini.
Yaani shikamoo.
Shikamoo, shikamoo, nisaidieni nioe, nimekuja kuoa.
Shangazi. Shikamoo shangazi kabisa.
Kwa hiyo goti linategemea na kipato.
Kabisa. Goti linategemea na kipato, ni kweli.
Sasa mimi utata ilikuwa unafanya kazi gani?
Sawa.
Unachekesha.
Kweli kweli unachekesha wewe.
Wazee wakaitana pembeni.
Huyu yuko serious au anachekesha?
Huyu atachekesha familia.
Sawa. Arudi.
Wakarudi. Sasa kilichoniua, kulikuwa kuna mjomba hata jina la mke wangu alijui.
Lakini anasema tumemlea kuanzia akiwa hapa.
Akifika kwenye jina, huyu Farida huyu.
Huyu. Huyu.
Alafu ndo amekomaa mahali ya juu. Tulimsomesha.
Tulimsomesha.
Tunataka milioni 5.
Unajua.
Nikasema labda kama atakuwa arudi likizo.
Huyu labda milioni 5 mnipe na kiwanja. Sababu je, ukweni bana, unajua sababu unajua ukienda ukweni unakaa sasa kwenye entity moja ya nyumba ile ambayo umeifikia. Pale sasa unakuta, unajua kuna zile nyumba sebule labda na ka dining kadogo, alafu kuna public washroom, public toilet iko pale.
Kidogo washroom. Hapo ukweni.
Hapo ukweni, alafu sasa ndio huko ukweni sasa. Alafu inabidi wewe ndio visit sasa choo sasa, uende washroom sasa.
Yaani umejitahidi.
Unajua kwanza mpaka ufikie maamuzi ya kwamba naenda, haujui hali ni mbaya. Yaani usha sweat sana.
Alafu ngoja nikwambie, unajua mbaya zaidi, wewe unakuwa hujui kiko wapi.
Kiko wapi?
Labda unajua hivi ni moja tu ya vyumba.
Na mchumba wako hayupo hapo.
Hayupo.
Unayemuuliza ni mama mkwe.
Unasema kwa kistaarabu. Afu unajua unajifanya ni mtu ambaye umestaarabika.
Yaani kama uendi kufanya
Samahani, maliwato ni wapi?
Wale watu zenu zipo.
Unajua mtu anayesema maliwato yuko very civilized.
Wakiamka
Very civilized. Mama mkwe, ni hapo baba.
wanakuambia kwanza wanakuuliza swali moja la kinafiki. Ni wewe ndio unataka kwenda? Ni hapo baba. Sasa lazima uamke pale uwaone ndugu zako, uwachekee ndugu zako pale. Tuko vizuri, tuko vizuri. Sasa kuingia ujue washroom pale kuna kubalance. Kwanza vitu viwili. Ukikaa sana wanakukadiria unafanya nini?
Unafanya nini? Kwa nataka uwe short and clear.
Yani unabidi uwe short. Alafu pia ili ufanye haraka haraka lazima kuna sauti uzizuie. Unajua lazima sababu
Alafu at the same time kuna push uitumie.
kuna nguvu utumie kwa muda mfupi, ndio unakutaga makamanda wamekaa pale wanafungua maji kwenye ndoo kidogo.
Ashangae. Maisha yanaenda kwa kasi sana. Kuna muda unaweza ukafeli mtihani ukapata zero ile ukawa maarufu kuliko waliofaulu. Mpaka waliofaulu wanatamani kufeli. Na hiyo inatokea pale ambapo unakuta wanafunzi 70 wamefaulu 69, amebaki mmoja. Ni kama wewe una shida ya akili hivi.
Wa mwisho. Watu walikuwa wanasoma hatari. Unaweza kujiona wewe hauna akili kabisa. Matokeo yanatoka unashangaa wa mwisho amefungana watano. Mpaka naona unashindwa kuelewa. Amefungana watano? Yaani wewe mwenyewe uelewi. Unajua mkifungana kuna namna unapata confidence kama umefaulu hivi. Kuna muda washikaji wanakufuata, wewe mwanangu unazingua. Umekuwaje wa mwisho? Hapana, tumefungana bwana. Unapata majibu ya kuwajibu. By the way, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimesoma Bachelor of Arts in Mass Communication. Makofi tafadhali. Kwa Kiingereza inaonekana kama ni kitu kikubwa sana. Ila ngoja niweke kwa Kiswahili maana kuna watu wengine wanaweza wakaelewa labda nimesomea degree ya usalama wa taifa. Ila kwa Kiswahili nimesomea mambo ya umbea. Uandishi wa habari na utangazaji. Oh, hii kozi ni ngumu sana. Ila watu wanaichukulia kawaida sana. Hii kozi ni ngumu. Sababu kuna muda sisi tunaenda kwenye vikao vya wabunge, mawaziri. Waziri anaanza kutoa hotuba yake pale, anatambua uwepo wa watu wote. Unasikia, nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa mamea, mabibi na mabwana na ndugu waandishi wa habari. Yaani mwandishi wa habari wewe ni ndugu. Hata usome vipi wewe na masters, wewe ni ndugu. Ndugu tena. Hii kozi ni ngumu kwa sababu kuna muda unaweza ukawa unatafuta habari. Umetafuta habari, umetafuta habari, afu unaona kuna mtu yuko pembeni anaongea. Yaani anaongea vitu unasema jamani huyu nikimpata naenda mjini. Nakuta amekomaa pale anaongea. Unajua sisi viongozi hawa sisi ndo tumewaweka, tumewaajiri sisi. Wasitupande kichwani bwana. Inakuwaje tumeweka kama wameshindwa watoke tuingie sisi? Unasema hey, ngoja nimfuate huyu, mpe mic sasa. Ukimpa tu mic, nianze kwa kusalimia. Yaani ukishampa tu mic tu, unashangaa tu anaanza. Kwanza kabisa tunawashukuru viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa sana. Tunaheshimu kwamba ni watu wenye uweledi sana na akili. Kwa msema vile ulivyokuwa unasema huku bwana, twende mjini. Kwa sababu hii kazi unaweza ukaenda sehemu kutafuta habari, umerekodi pale, labda mnaongea na mheshimiwa, mmerekodi, mmemaliza pale kurekodi, unafika studio, kumbe umesahau kuwasha maiki ya sauti. Unashangaa yani mtu mnaye lakini haongei. Anatetemeka tu kama robot na huwezi kurudia. Nyewe wenyewe mnachanganyikiwa. Unaambiwa dogo, nenda Babati pale kuna ajali imetokea, katuandikia habari. Unafika pale gari limepinduka, hakuna mtu aliyekufa. Huwezi kuuliza. Utaandika nini?
Kuna haja ya kwenda VETA. Kumbe mafundi mpo. Unajua kuna watu ambao walisoma sijui psychological treatment. Yaani kiasi kwamba ilikuwa kwamba akimwona mtu anajua una shida fulani. Kuna kitu kinakusumbua. Ila sasa hivi we status huko mpaka vimekuwa vidoti doti hivi. Yaani hapa anauza blouse, t-shirt, nguo za watoto, pampers, mabati, pikipiki. Yaani ole wako useme nimeipenda, boda boda yuko nje. Nimeagiza saa ngapi? Yaani mpaka ukiona status yake unaruka haraka. Alafu ana tabia kwenda kwenye simu, nimeona umeona. Bwana unajua kesho saa 6 mchana tutakuwa tuna mechi ya Swaiba Cup. Naipigia pale John Merlin. Jamani naombeni mje. Nataka mje, nataka muone pira ucheshi. Fundi wa sisi tunaenda tunasema tunacheza na Swaiba FC. Hivi captain wa Swaiba FC yupo? Wamekula 5 asubuhi. Alafu imedhaminiwa na Dodoma TV na Dodoma FM. Na pia wamedhamini show hii na Kaizari Building Material. Tuwapigie makofi jamani. Naomba nyinyi mwe mnasikiliza. Umeona hivi 98.4. Naomba kesho tukutane Swaiba Cup. Na tumeambiwa, nilidokezwa kuna kikombe kimeandaliwa pale cha mbuzi. Nikwambie hivi, tutangoa hii miguu, huyo mbuzi lazima aliwe na watu baki. Wangapi watakuja kesho? Piga kofi moja. Sasa utakuwa mdhamini wa timu yetu. Mkuu, unajua uko kwenye madini, usitaki kuniambia hamna hela na penyewe. Utanitisha. Utakuwa mdhamini Watubaki FC. Bas. Wamekwisha.
Mko regular wengi hivyo? Au zile milioni 38 hazijawafikia? Wananchi! Jamani, mwanamke umevaa wigi la laki unashabikia wananchi. Alafu kukuta mtu anashabikia hivyo wananchi na ana marejesho. Na mimi sasa hivi jamani, nimkaribishe kijana anasoma mashairi yake, anajiita
Kuna binti mmoja nimemwona amependeza sana na nimetokea kumpenda, so ngoja nijieleze, huenda safari moja ikaanzisha safari nyingine. Yes. Wengi wao wanasema Dodoma ni jangwa na kuna jua, ila kwangu ni bahati ya mtende, nimeliona ua. Ua lililostawi kwa siha limechanua, ua lenyewe ni wewe binti, tambua. Tambua akili yangu naipeleka kwa spidi ya SGR. Moyo wangu umeshajenga kibanda kwako, haina haja ya VAR. Na kama kungekuwa kuna neno lenye maana ya zaidi na kupenda, basi ningekwambia neno hilo 7 mara 70 kutwa mara 3 kama dozi ya kwinini, like nakupenda, nakupenda, nakupenda mimi. Na waliniambia kuwa nawe ni ndoto, basi naomba usiniamshe kwenye usingizi huu mtamu, maana wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Ninaposema mwanamke wa ndoto yangu, namaanisha nataka niukate ule usemi wa chako ni chako, nataka changu kiwe chako, tamu yangu halali yangu, nataka hiko chako kifanye kiwe changu. Na sio kwamba mimi ni mbaili, ila sometimes vyuma vinakaza, so inabidi usubiri. Mashoga zako wanakuambia mapenzi, outing, shopping, vacation, si kweli wamekalili na kuahidi. Waga ni watu ambao hawana hela. Ukiona kwenye mahusiano mmoja is romantic than the other, ujue
sio romantic, too romantic.
Too romantic. Sababu ujue of course kwenye mahusiano hamwezi wote mkawa mna contribute sawa. Umeona mmoja ambaye anaweka kitu lazima wewe uplay part nyingine ya kuwa too romantic. Una earn something.
Unafanyia kazi.
Unafanyia kazi, unajua, au ndo unakuta hata kwenye mambo yale ya reproduction na nini. Wow. Wewe unajitenga kwamba ufanyagi chochote na una familia. Njoo. Sababu utampa wasiwasi mke wako. Ni kweli. Sasa nakutaga wale sasa.
Umejenga hoja ya msingi.
Ni kweli. Ni kweli. Sababu ujue ni kweli.
Endelea, endelea.
Ni kweli.
Endelea.
Tuendelee nayo.
Endelea hiyo reproduction.
Ndio, tuendelee.
Angalia kwa makini wewe.
Watu wako makini wao.
Si mwenyekiti wa jumuiya wewe.
Soma form 3 ndio walikuwa kila Ijumaa somo la biology darasa limejaa top. Kuna maswali darasa zima. Tafuteni mwakilishi mmoja. Haya, tutafute swali la kuuliza. Sema inakuwa sasa kwa mfano ile matajiri wao wako sawa. Matajiri wao ndio unakuta for reproduction, for leisure, kwa kuongeza dunia, sema tata wako vizuri, hawana
Hawana haraka.
Sehemu moja tu, sasa dakika tatu kamaliza pap.
Yaani hata style moja tu.
Yaani mmoja tu Sababu ujue ili kwa wanaume sasa ili tudiscuss, kwa sababu hii inakuwa ngumu kidogo. Sababu ujue sasa hivi kasumba iliyoko ni kwamba especially kwanza kwa wanaume wa da, kwamba sasa wanaume wanapungua na nini na nini. Unajua sisi kama wanaume tukikaa tukaongea tunakaaga tunajiuliza shida iko wapi?
Alafu ukisikiza stori za wanaume unajiuliza nani mwenye shida?
Nani mwenye shida? Kwa sababu unajua ukisikiza stori za watu kijiweni unaweza ukajihisi wewe ndio kilema.
Wewe ndio kilema.
Kila mtu yuko sawa.
Aya.
Aya, kila mtu yuko sawa.
Wewe mimi mpaka huwa naweka kama flyover hivi.
Wanakupa matumizi ya kile kigingi cha kitanda kile.
Kwamba huwa anachomeka hivi.
Unafungia loki pale.
Unafunga loki.
Hatari kile. Sasa ile ndio inakuwaga ile sasa. Matajiri wao.
Hebu ngoja. Humu ndani watu wachafu ni wengi.
Watu wachafu wengi ni watu. Lakini kwa lazima inaishia leo kwa Kwa hiyo unakutaga sasa matajiri labda huko.
Inaishia leo.
Sababu ujue ya mambo ili kudiscuss lazima watu wajue. Sababu dada labda afike pale kabisa. Itakuwa 15 minutes of hard work.
And hustle.
And hustle. Biologically hizo ni facts. Sana.
Uko sawa.
Lakini kwa mkaka it depends. It is a dependency theory, unajua.
Arsenal wanaweza wakampiga Madrid na nini, unashangaa
Sema tafute option nyingine ni sugar mummies.
ambayo
Pate sugar au sugar, sawa.
Na mambo sio mengi.
Mambo ya sugar mummy sio mengi sana sababu ujue with sugar daddies it is a bit complicated. Unajua sugar daddies wanakujaga wanafuata vitu fulani ambavyo hawavioni. The mini skirts.
Yeah.
Kuna vitu fulani ameshavimisi hivi ndo anafuata.
Apart.
Ndio maana ni kitu kidogo tu sugar daddy yeye yuko sawa. Unamfungua vifungu, anacheka tu anawaza, I have diabetes and I'm killing myself slowly. Wao wako sawa. Hawanaga muda kabisa. Nataka tuende huko.
Alafu
Sababu sema shida ya sugar mummy ni moja. Sugar mummies have a problem with time.
Time. Ana mambo mengi.
Na mambo mengi sana. They are never on time.
Yes, kwanza anakuja amechelewa.
Anakuja amechelewa.
Anakuja pale anatupa, si anakuja kama hivi. Wewe ndio umeenda hotelini muda mrefu.
Daktari, unaona sasa sugar anakuja kwanza amechelewa. Anakuja, wewe ndio unamsubiria.
Wewe ndio unamsubiri maskini.
Na mashuga mami shida nyingine hawafeki.
Alafu
Unajua hawafeki.
Wanafanya
Sababu sio kama watoto wa kijenzi wana fake fake maisha. Sugar mami hawezi kufeki kwa sababu you cannot, huwezi kufeki ukiwa 50 years.
yuko straight on point.
Unakuwa very close to God, unajua inabidi ni muda una.
Huna muda.
Kwa hiyo sasa sugar mami wanakuwaga hawana muda. Wao hawahitaji wa undress. Sugar mami undresses herself from the car. Yeye anakuja tu, mwanangu hujambo, sijambo.
Alafu tuitwa juzi Bobino.
Robert Alai, superstar. That's right, man.
1999, safari ya Ugiriki, mimi na wanangu watatu. Tulikaa Bongo tukaona kwamba maisha Bongo ili uweze kuyapatia lazima uende nchi ya jirani. Eti mtu unatoka Dodoma unaenda kutafuta maisha Dar. Uko serious? Sisi tukakaa na wanangu tukasema, twendeni tukatafute maisha wapi? Ugiriki. Nilikuwa na wanangu watatu. Huyo wa kwanza anaitwa Nyamwanga Itutu. Alikuwa anakaa Tegeta kwa ndevu. Huwezi ukakuta mtoto Rowei ana jina zuri. Wa pili anaitwa Ngoloma Mapuli. Huyo mtoto wa Stop Kojo. Kwanza picha linaanza hapa, ana tattoo hapa. Amechora tattoo ya Kingwendu. Hello hello. Wewe unaweza ukachora tattoo ya Kingwendu wewe? Watatu huyo anaitwa Sakala Madebe, mtoto wa Kinondoni. Anajua kila kitu. Wewe huwezi kwenda nchi ya nje kama hujapitia kwa watoto wa Kinondoni. Kwanza hapa picha inaanza hapa, amechora tattoo ya Ugiriki yote. Anakwambia hapa restauranti, alafu hapa tutakuwa tunakuja kucheza mpira, tutakuwa tunalala hapa. Wana tukasema Ugiriki hiyo. Tukaamkia asubuhi Kinondoni kwao Sakala. Tukasema meli zinaondoka posta saa ngapi? Zinaondoka posta saa 9. Ah, sawa. Cha kwenda nacho mikate. Kila mmoja akachukua mikate yake 90 ya kula kwenye meli. Tunaiona Ugiriki. Sisi saa 9 posta cha. Tukakutana na meli ya Ugiriki, meli ya South. Kwa Madiba. Tukachukua ngazi fulani hivi inaitwa chepeo, tukaweka kwenye ngazi, kwenye ukuta, tukatumbukia, tukaanza kutembea na ubambaza ule wa meli ya Ugiriki na meli ya nanili ya kwa Madiba ya ACA. Tumetembea na ule ubambaza, tumetembea na ule ubambaza kwa mbele. Tukaona walinzi. Sasa tukachanganyikiwa. Basi mimi nikaingia mkono wa kushoto meli ya Ugiriki, wanangu wakaingia meli ya ACA na mikate yangu 90. Sasa sisi mastroloi tunajua ukishafika kwenye meli sehemu ya kujificha ni kwenye injini. Kweli mimi nikaitafuta injini, nikaingia kwenye injini, nimefika chini ya injini ili nimetulia naangalia pembeni. Naona kuna wengine watatu mule siwajui. Sasa nikajiuliza hawa ni walinzi au mafundi? Kumbe nao wanajiuliza hivyo, huyu ni mlinzi au fundi? Tukaangaliana kwanza. Unajua ni mnaangaliana kama vyura kama dakika moja, tukapeana ishara, Storoi, Storoi, nikajua familia. Vipi mwanangu, wewe wapi?
Mwanangu Ugiriki, basi mwanangu tunaondoka. Tumekaa. Wale wanangu wakaanza kunicheki, wakaniambia umetoka wapi? Sasa unajua umeshakutana na watu mule na wewe unajifanya mgumu, wasikuone mzembe. Nikamwambia mimi nimetoka na Geita, nimeogelea masaa 9. Unaweza kuogelea masaa 9. Sasa tumekaa mule siku ya kwanza, siku ya pili. Tulikuwa karibu na jiko. Kwa hiyo wakawa wananituma mimi nini? Ukoko. Nikawa naenda naiba ukoko siku ya kwanza. Nikaiba ukoko siku ya pili, siku ya tatu nikakamatwa na walinzi wa meli. Na kule chini tulikuwa tumekaa tunaambiana kwamba hakuna kusema chochote. Tunakaza. Kweli pale wakaja wakanichukua, wakanipeleka juu kwenye meli hivi juu. Wakaenda wakamuita kapteni, nakumbuka alikuwa anaitwa Captain Cassius. Mzee fulani la Kiitaliano. Likaja pale ta, likashuka kwenye meli kule. Kwanza limevaa mayelo afu lina mustache mweupe. Peketito prekatanta preketa. Sasa mimi sielewi Kiitaliano. Namsikiliza tu. Wale walinzi wako naye pale na wamsikiliza. Kutinta prekati. Nikasikia anaanza kuwaita wafanyakazi wa mule ndani. Mambavu. Ramek. Ramek akaja. Joshua. Joshua akaja. Na Mike. Mike akaja. Unajua mimi Kigiriki sikijui, lakini alichowaambia wale walinzi, shenyento penyento this is small boy. Unajua ukiambiwa lugha hata kama sio ya kwako, kama inaashiria huku kunaenda kutolewa utu, unajua. Nikasikiza vizuri Captain Cassius akarudia shenyento penyento this small boy. Afu ile mijamaa sasa inavyomshukuru, thank you boss, thank you. Nikajua hapa naenda kushenyentwa. Unajua lugha hata kama sio kwako. Mimi nilienda Kariakoo siku moja nikakutana na Mchina. Tukagongana kichwa. Nilivyomwangalia akaniangalia akaniambia, huku ha. Wewe unajua ni nini? Ni tusi gani hilo? Hilo ni tusi gani? Basi Captain Cassius pale nikamsikiliza, nikasema sasa kule kuna wanangu wengine watatu. Hii shenyento penyento, we can't contribute. Nikamwambia Captain Cassius, there is another there. Akauliza wale majamaa vipi? There is another there. Kweli wakamuelewa, wakamuelewesha. Akaenda akachukuliwa mijamaa mitatu inakuja meusi. Inakuja pale inanicheki, nawaambia, shenyento penyento. I'm too small, we can contribute this. Shenyento penyento. Basi inanikata jicho. Captain Cassius akawaambia washikaji wale walinzi, wale wafanya usafi. Inabidi wakamshenyente penyento mmoja mmoja. Mimi nakwambia lugha hata kama sio kwako unajua sasa, mzigo unaondoka. Alafu jamaa inashukuru kweli. Basi akachukuliwa wa kwanza. Wakaenda wakamshenyento penyento. Wakamchukua wa pili, wakamshenyento penyento. Wa tatu. Mimi sasa nachoshukuru Mungu akatokea Mtanzania. Serious. Akatokea Mtanzania akasema bana, huyu mwacheni huyu. Kwa walinishenyento penyento. Basi mimi nilikuwa nimevuka kiivo. Nikatoka kweli pale mimi nimepona. Wale wenzangu sijaonana nao ujue. Basi nimetoka nje nikasema wanangu walienda kwenye meli ya SA na mikate yangu 90. Nikasema hapana, ngoja mimi niwatimbie kule kule wanangu. Tata kweli nikapambana mpaka kwenye injini nikawakuta wanangu vipi? Nikamwambia wanataka kunishenyenta kule. Shenyento penyento. Lakini nimevuka. Umeona bana? Basi kule kwetu tukakaa na washikaji tukasema mwanangu basi tuanze tu kwa Madiba. Tukakaa kule siku ya kwanza, siku ya pili. Unajua meli ikitaka kuondoka lazima ipige mlali honi. Pong. Ikapiga honi. Tukajua meli hapo tayari ishanyanyua, tukaanza kusikia kabisa meli hiyo. Tukasema siasa kafly. Tukakaa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili. Mwezi wa tatu tukasikia tena meli pong. Tukasema astaghfirullah kwa Madiba hapa. Bwana wangu.
Toka hivi. Meli bado iko posta. Kumbe walisogea tu pembeni kupakia mizigo. Thank you, that was my time.
Yake mkononi. Alafu malaika wanakuambia wewe, si tulikwambia? Hapo unapojua sasa hiyo ndio meli ya Wagiriki, ile kijana yule alishenyentwa penyeto. Alafu hii tuito juzi, mtoto wa dada, mtoto wa dada, mtoto wa dada, mtoto wa dada, mtoto.
Kitu pekee ambacho huwa namuomba my future wife popote alipo, awe anajua kukatika basi. Nisimzidi. Just imagine mimi najua kukatika alafu yeye hajui. Unadhani mtoto wetu wa kike akiulizwa na bwana wake atajibu nini? Kwamba baby, kiuno amekupa nani? Atajibu nini? Kanipa baba. Yaani mama ni hivi. Mtoto wa dada, mtoto wa dada. Za siku jamani, mwajionaje na hali za Dodoma? Dodoma na kupauka ni hivi. Ni hivi. Unaingia bafuni, unaoga, unatoka, unapaka mafuta, unakaa. Dakika 5 umepauka. Unarudi bafuni, unaoga, unaupala vizuri, unapaka mafuta, unakaa. Dakika 5 umepauka. Sema nimekapenda kamji ni kazuri, kanavutia hivyo hivyo pamoja na kupauka kwake. Kabaridi na kenyewe kanapiga, hamna mvua, kabaridi kapo. Jua linawaka ndani ya koti. Safi. Lakini kitu kingine ambacho nachokipenda kwenye Dodoma hii ni kwamba imejaa watu mashuhuri. Yaani unaweza kuwa na unaishi sehemu, jirani yako ni waziri, jirani yako mbunge. Yaani siku na karaha fulani hivi. Sasa kuna namna fulani mzazi anakuwa anakutuma. Na unajua kwenye ujirani kuna ile kuazimana azimana vitu. Nenda kwa mama fulani kamwambia tuazime kitu fulani. Sasa mzazi wangu sasa hapo kama ndio mama anavyopendaga sifa, anakwambia, ananiita, mwanangu, naomba uende kwa Esther Bulaya mwambie hivi akuazime dawa ya mboga. Unaenda kwa Esther Bulaya, mama amesema hivi anaomba dawa ya mboga. Anakufa ukirudi huko anakutuma tena. Sasa unasikiliza, Nenda kwa Halima Mdee mwambie hivi, mama naomba tunjiti twa kiberiti. Unaenda. Alafu sasa kuna wakati unakuwa unaanzisha mgogoro na familia yako, kama mnapigana hivi we we we, kumbe Anthony Mavunde ndo anapita, anashuka kwenye gari, anaanza kuwasuluhisha, jamani acheni bwana, mnagombana nini bwana, sio vizuri na nini. Yaani ugomvi wenu unasuluhishwa na serikali. Hamuoni? Raha iliyoje Dodoma, woye woye. Sawa. Kitu ambacho nataka niwaambie kwa dakika chache zilizobaki, love is a beautiful thing, ladies and gentlemen. Love is a good thing and love can be a medicine. Afu wewe. Unanifurahisha sana kwa kweli. Nimebubujikwa moyoni. Sawa. Yes, love is a beautiful thing. Love is a good thing. And love can be a medicine. Ndugu zangu, ukipendwa, unabembelezwa, unadekezwa. Can you imagine unapewa hadi pole ya usingizi? Yaani umetoka zako kulala, unaongea na bebi wako, baby, ndio natoka kulala hapa nasikia sijui uchovu nini. Bebi wako anakuambia, ndio natoka kulala. Jamani, pole na usingizi. Usingizi na kupeana pole jamani, ni kidonda. Ni kidonda. Yaani unajaliwa kwenye vitu ambavyo havionekani. Lakini ukiachwa hakuna naye ambaye ana habari na wewe. Kohoa ukohoavyo, kila mtu anakuambia tafuna tangawizi. Tafuna tangawizi, tangawizi Tamu. Haviwashi, sio vichungu, a wanakushauri. Alafu ukiachwa hata ndugu zako kipindi hicho wanakuwa hawakutafuti, ndugu jamaa hawapo, unatafutwa na namba ambazo hazijulikani. Umekaa zako unashangaa message imelia tete, kuja kufungulia nakwambia mimi naitwa Mzee Mabula, mganga wa tiba asili. Narudishwa mpenzi aliyepotea. Umejuaje kama nimeachwa? Yaani au usipopata message za waganga, unasikia tu message imeingia tete, ukiangalia sitapeliki. Alafu message sitapeliki ukiisoma ukiwa umeachwa ni kama vile unakaribia mtu, kama unafoka sitapeliki. Unamkaribia nani? Sitapeliki. Unagombana na nani? Kuachwa jau sana. Alafu mbaya zaidi, ukiwa umeachwa, maumivu ya mapenzi waga hayazoeleki. Yaani sio kusema kwamba mimi nishagaachwa sana hata akiniacha siumii bro. Maumivu waga yako pale pale. Yaani kwa sababu kuna aina nyingi nyingi za kuachwa. Kuna aina kama 4 za kuachwa. Yaani aina ya kwanza kuna kuachwa kawaida. Unaachwa kawaida. Yaani hiyo ni ile kwamba bwana mimi na yeye naona tumefika mwisho, tumeachana, mimi na yeye naona kama vile hatuwezi kusonga mbele, tunakubaliana bana fresh fresh, mnaachana. Sasa ukijaribu kuzoea kwamba kuachwa kawaida, kuna mtu anakuja na kuacha njia panda. Kuna kuachwa kawaida, kuachwa njia panda, kuachwa solemba na kuachwa kwenye mataa. Hizi nne, kila ukijaribu kuizoea hii inakuja hii. Ukizoea hii inakuja hii. Unazizoea zote unakuja unakaa kwenye hii ya mwisho. Ukiizoea hii unapigwa nayo unarudi mwanzo. Unaachwa, kuna kuachwa njia panda.
Thank you. Thank you DJ. Are you okay Tanzania? Are you okay? Jamani, mbona mnaniblutiki? My name is Fredo from Nigeria. Are you okay once again? Oh. Igwe Chineke Ababababa. Najaribu Kiswahili kidogo kidogo. Kwa mara ya tatu nafika Dodoma. Mungu ni mwema sana kabisa. Dodoma kwema. Ngoja niwaambie kitu ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama mzazi kumwombea mwanae malengo yake isikie kwa jirani. Mzazi uko bize, baba mwanangu awe dokta, awe engineer, oh, kichwa cha mtoto sasa, we zombi hujui kazi, wazazi wanaelewa. Mtoto ami ya kitu pekee ambacho kinaniumiza kichwa kingine, nimezunguka Tanzania nzima. Kwa nini wakina mama wanaopika vitumbua wengi ni wanene? Sijai kuona mama mpika vitumbua mnene mwembamba, labda vitumbua vya mia vipo cha ng'ombe hapo, na vinawahi kuisha hivyo. Jamani, mimi nishakuwa mkubwa, kijijini simu kila siku, uoe, tafuta mke, uoe, tutakupa laana. Wakinipa sichukui kabisa. Baiza jamani, niwaambie tu kweli. Wanasema kwamba kwa kila mwanaume aliyofanikiwa nyuma kuna mwanamke. Umsemo ukikurupuka tu unaoa. Hey, ila niwaambie tu kweli, huu msemo unamaanisha kwamba kuna nguvu ya mwanamke katika kufanikiwa. The power of woman in successful. Hey, sisi watu oeae tunaweza kubisha, oh, hamna mafanikio, hamna mwanamke, lakini matajiri wanaamini kwamba kuna mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Hey, ndio maana sheli nyingi za mafuta sasa hivi wameajiri wakina dada. Uongo watu wa vipi? Na makondakta wengi wa daladala ni wanaume. Regular naongopa. Hey, yani kwamba kuna nguvu ya mwanamke. Ndugu yangu, sheli nyingi wameajiri kina dada. Wewe unataka ukaeke mafuta ya 3000. Unaenda sheli pale, unakutana na pisi na kungatia lips hivi. Samani kaka, tuweke mafuta shilingi ngapi? Kila ukitaka kuisema sauti inajirudia. Kaka, tuweke mafuta shilingi ngapi? Lazima ukurupuke 50,000. Na lazima uje kesho kwa sababu umeacha na namba ya simu. Nguvu ya mwanamke. Zamani Simba ukisikia kwa Mkapa atoki mtu atoki kweli. Alipoondoka yule babla, sio tu
Hadi chama mwenyewe katoka. Nguvu ya mwanamke. Mnakumbuka zamani kulikuwa na customer care, eh? Ndugu mteja, salio lako limeisha. Sasa hivi akani, mbona kama tukalipia? Hamna customer care mwenye sauti bezi, labda TANESCO. Hey, kabla ya kufika hapa niliangalia movie moja. Hiyo movie ya Ulaya imechezwa Marekani. Mwamba anaitwa Michael amemchiti pisi moja inaitwa Flora. Emotional, mimi naiangalia movie. Flora analia. Kachukua blender kamrushia Michael, Michael kalikwepa, blender limepiga ukuta. Nikaweka pause. Nikazoom ile blender. Blender ile inauzwa 800,000. Nikaenda kuweka kwenye diary yangu 800,000. Nika play. Blender uwezesha wazungu. Kachukua remote karusha, ikagonga flat screen, nikaweka pause. Nikaenda kuizoom ile flat screen inchi 55. Nikagoogle zinauzwa 1,500,000. Naangalia movie nalia, sio kwamba Flora amechitiwa, gharama. Movie nalia, sio kwamba kwa sababu Flora amechitiwa, ile gharama, yani hela zinachezewa. Nikapiga mahesabu baada ya movie kuisha milioni 30. Nikasema bora nirudi kwenye movie zangu za kibongo. Movie imechezwa Dar es Salaam Vingunguti. Pisi inaitwa Mwantumu, amechitiwa na mwamba anaitwa Kashinde. Kachukua bakuli, karusha bakuli na dagaa, nikaeka pause. Dagaa wa 700 na mchuzi. Movie ya kibongo inaisha, gharama 3,000. Hatari. By the way jamani, niwaambie tu kweli. Mimi ni pure Catholicism, lakini dadangu ameokoka ukubwani. Yeye ndoto zake ni kwenda mbinguni. Alinipeleka kanisani kwake, kanisa ya kiroho huko. Watu ni wengi. Kufika pale kanisani, nikakaa siti ya mbele, si mgeni. Nikakaa pa. Mara dada akaniambia, Fred, nakuomba usigeuke nyuma, lakini huyo anakuja nyuma ananuka mdomo balaa, usigeuke Fred. Nikachili hapa pa. Yule jamaa bahati mbaya au nzuri kaja kukaa hapa pembeni yangu. Unajua makanisa ya kiroho wachungaji wana ile kuprovoke, wanaita provoke English fulani hivi jamani, kushawishi. Mchungaji kaanza, mgeukie jirani yako mwambie haleluya. Yule mwamba kaniangalia mimi, haleluya. Mchungaji kaona haitoshi, mgeukie jirani yako mwambie ah. Yule mwamba kaniangalia kanipiga ah. Kumbuka ananuka mdomo, nikaanguka chini nikazimia. Mchungaji, jamani, watu wa Mungu, kuna roho ya Bwana hapa. Huyu jamaa amezimia. Nahitaji watu wawili wote na mwingine aje kumfanyia jamaa ili azinduke. Mara watu wawili wanakuja na yule mwamba ananuka mdomo naye anakuja. Nikafungua jicho hivi nikasema, mchungaji, wewe unataka uniue. Asanteni sana. Ladies and gentlemen, thank you. Oh!
Bado kwani mnataka mpaka saa ngapi?
Jamani,
Kuna mtu hapa amekaa tu kistaarabu hivi lakini unaona jamani.
nataka tuwahi, tunataka kesho tusisinzie muda wa haleluya kuu.
Mungu. Kesho jamani Pasaka.
Unachapa tu.
Alafu kuna wale ambao inashukaga hivi unasikia
Alafu ile ukirudi lazima uilambe ile.
yes.
Hiyo bana, usiombe ikutokee hiyo, au ile ambao unaamini kwamba kwa muda uliokaa hapa uko peke yako, hujaona mtu takriban dakika 40 zote, umeangalia kulia na kushoto, hujaona mtu, unaona ngoja nitoe hewa kwa njia ambayo itautuliza tumbo langu kidogo.
Kimya. Kimya, yani kwamba wewe tu ndo unaye communicate.
Sasa hiyo uombe, bora uwe kwenye open space, unaweza ukatetea chochote. Kuna panya amekufa nini sasa, kuliko ikukute kwenye lift uko gorofa ya 10, unashuka gorofa ya 9, ya 8, ya 6, ya 7, hiyo mpaka inafika gorofa ya 3, unasema ah, ngoja niachie kidogo.
Ya 10. Alafu nashangaa.
Yusufu anapiga, unashangaa lift inafika floor ya pili pale inadunda kidogo.
Alafu mlango.
Anaingia mtoto tu mzuri ameshika kilaptop tu hapa na high heels. Ta ta ta. Unajua unatamani umwambie kuna mtu alikuwa hapa akaharibu hali ya hewa, yani sasa hivi kashukia floor ya 3. Ni mtu
Amependa hali chafu.
anapenda mambo hayo. Safi kabisa.
Unajua pale ndio huo unakuta tu mtu umekaa unajifanya uko serious, yani unamwangalia kupitia kwenye kioo pale.
Kwenye kioo pale.
Unamwona kabisa mzee ana suffocate.
Unamchekea tu ile sio mimi.
So mimi hata
Mimi mwenyewe nateseka. Au ukiwa dereva taxi, umekaa siku nzima hamna abiria.
hamna abiria.
Ukigusa tu unasikia
Kama
Aluminium.
Ina maana huyu interview yake ilikuwa ya tofauti kidogo. Mimi nina shabaha, ukajua unapewa AK47 wanatoa manati haya, shika hii. Lenga chupa. Hongera sana.
Tunashukuruni sana wakuu.
Yaani bwana tunawashukuru sana, tunashukuru pia kwa kazi nzuri mmetusaidia bwana.
Asanteni sana kwa kazi njema mlioifanya.
Respect sana my brother, au sio?
Jamani, tuwapigie makofi jamani, hii kazi sio nyepesi.
Haya.
Ila unajua ogopa yule mwamba huo umeiba, afu asipige kelele na kufuata tu.
Nakufuata kimbia. Mpaka ukichoka nakwambia kimbia, kimbia, kimbia.
Kimbia.
Mtu anajua bwana tumalizie.
Hivi nani Munga ndio umefumaniwa yule bwana toka kazini. Aya. Unasikia wewe unamwambia, nakwambia shoga yangu.
Unajua kwenye kufumaniwa yani hainaga mbabe.
We.
Yaani hata ufumaniwe sana, yeye ndo mfupi, mume wa mtu ndo mfupi kabisa, yani wewe lazima wewe ndo unakuwa na sauti ndogo.
Kako hapa.
Blaza nikwambie kitu, lazima wewe ndogo zake. Si kwa nini yani?
Sasa aise, unajua ngoja ya mwisho hii. Unajua system nzima hii ya muziki unaiona. Wamefunga wa michongo DJs. Wa michongo nani?
Chongo.
DJ Ombi njoo basi. Ya tuwapigie makofi hawa.
Au sijui unataka kusemaje?
Mimi nimtaja Mheshimiwa Esther
Mheshimiwa Halima Mdee.
Halima Mdee. Kama tutaitaka Kawe, huyu ndio muziki wake unatumika vizuri.
Ndio kama tutarudi Kawe. Tumekubaliana sisi fomu tutakuchukulia, pesa utatupa, sawa?
Tumekubaliana.
Yo, wewe tafuta tu pesa ya fomu, sisi kufuata. Tuko na wewe.
Tuko na wewe.
Tuko na wewe. Tuko.
Wa michongo, nashukuru sana.
Hongera sana. Angalau Mungu atakubariki.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Ya, umekuwa mtu mzima unafanya kazi za muziki. Yaani bwana, haya.
Anachezea mashine.
Baba, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kama yani wewe ni Mtanzania enough.
Mheshimiwa.
Tuko vizuri, lazima uangalie nyuma kidogo. Tuko vizuri mkuu. Inachekesha kidogo au tuite wachekeshaji ambao unahisi wana vipaji zaidi?
Tunatosha.
Inatosha. Lakini nyumbani una vijana kama sisi. Wanakuambia wana kazi za maana. Hata sisi hatujasema kwetu tunafanya kazi gani.
Haya, tatu sasa. Tumuite jamani, huyu tunaenda kumuita, nasema ni Queen of Comedy.
DJ niwekee pale kata kata. Si na nyinyi ndio mnapasubiri eh? Tupe tupe tupe. Kata pale kata kata. Bwana, si tunaendana hiyo eh? Nipe niwaoneshe vitu. Sogeza mbele mpaka ukute ile kata kata kata.
Wote teteme, wenye kusema waseme,
Unahisi ni kama sikatike? Huko kichwani. Yaani unaweza ukahisi kama kichwa yenyewe imeshafunga shanga zinakatika huko kichwani. Hotspot hapa. Kushusha hicho kinacho, yaani unaona mpaka kichwani unakatika. Mwenyewe ndio hivyo hivyo. Lakini hata nyinyi si mnaona kaskazini kuvaa madera imekaa kiwaki. Sasa nini hichi serious? Nguku, shangaa nguo haishuki mlegezo. Nguo haina mfuko. Hata ukipora mtu simu huna pa kuiweka. Yaani ukiniangalia vizuri ni kama crown. Usipoangalia side mirror hujui inakuja inaondoka. Si unaona kama hivi nikitoa masikio unaweza ukahisi ndo anaondoka. Ndo nakuja. Yaani uelewi ni nyuma ni wapi, mbele ni wapi. Kama hapa hivi nywele tu, huku juu ni mashallah, ila kuanzia hapa ni astaghfirullah kabisa. Ni astaghfirullah. Yaani hii nguo bana haitaki uvae chuga. Sasa unaipigaje? Mfano ukisema unachezesha wimbo wa chuga na hii nguo unachezaje? Maana chuga tunacheza hadi matangazo, lakini kwa hii imekaa kushoto. Wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Regular mnaniona au mnaangalia tu komwe?
Vibe ni sauti. Sasa viziwi inakuwaje? Alafu hakuna kitu itaboa hapo mwisho jehanamu kama unahukumiwa na dhambi ambayo hukuifaidi. Sasa kuna huyo mtu wa hivyo akiitwa kwa ajili ya kuhukumiwa, ameangalia connection nyingi. Hata akihukumiwa anasema yeah, of course mimi nilifanya hii dhambi bwana. Kama ni moto fresh. Alafu kuna wewe ulitumiwa connection ikagoma kujidownload. Yaani ilifanya tu malaika ashaandika huyu aende. Unatamani umwambie Mungu nipe time for negotiating. Kweli ilitumwa lakini haikufunguka. Achana na hiyo. Kuna wale watu mtu amechora tattoo mpaka ukimuona unahisi amevaa sweta. Yule hata akiambiwa unaenda jehanamu kwa kosa la kuchora tattoo, ashtuki. Alafu kuna wewe hapo ulienda ukasema nichore mamba mmoja hivi Mnyamwezi. Alafu msela si amejikunjia hapo kuchora. Unakuja kuamka uelewi huyu ni mjusi mjamzito au ni kinyonga kaachwa na mapenzi. Jehanamu unaenda. Yaani hauna hata muda wa kunegotiate, unaenda hivyo hivyo. Hii imetoka bungeni. Thank you. Hii imetoka bungeni bwana, acha nguo. Yeah. Achana na hiyo. Kuna watu wataenda jehanamu na tattoo ya msalaba. Kwanza wewe ndo shetani anakuita. Kwa hiyo uliona unikomoe kimwili. Tunaanza na hapo ulipoiweka. Huu msalaba si ulikuwa unaitia moto hapa? Huu msalaba ulikuwa unaniambia fire. Ndio tunaanzia hapo kuchoma sasa. Kuna watu hapa walichora tattoo, mtu ameandika Agnes. Alivyoachwa akaweka M nyuma, kule mbele akaweka Nesi, ikawa magnesium. Utafanyaje ushaachwa? Kuna huyo rafiki yangu mimi aliachwa akawa na date na msela anaitwa Mathayo. Alivyoachwa akaweka 77. Wewe ukiangalia unasema anaeneza Injili, Mathayo 7:7. Kumbe ni baada ya kuachwa. Achana na hiyo, kuna watu wanafanya dhambi ya uzinzi na they are enjoying. Kiasi kwamba hata akienda jehanamu, Mungu mimi kweli hakuna staili niliacha. Wewe ni kuchoma nichome tu. Si unanielewa? Alafu kuna wewe uliambulia UTI moja. Hizi za bungeni hizi inabidi nikazitoe kopi kabisa. Uliambulia UTI kiasi kwamba unatamani mwambie Mungu, Mungu nilihukumiwa kule kule duniani. Niliwashwa sehemu ambayo yaani ile hukumu ya ule mwasho inanitosha Bwana. Naomba nisamehe kwa hilo. Ladies, hi. Umejitoa zako, umepiga makeup ya 20,000, umevaa vizuri. Wenzako wakiendaga kwenye hiyo dhambi, they are enjoying. Alafu kuna wewe ulienda ukakutana na msela dakika 2. Dakika unatamani mwambie Mungu kweli nilizini. Lakini hata Mungu uliona mtu uliyenipa. Chafya moja. Shughuli imeisha. Mungu ile ni dhambi. Yaani unatamani Mungu wewe mtu uliyenipa uliniona, nguvu ulimnyima. At least angekuwa kweli kwamba this may nini.
Good evening, ladies and gentlemen. How are you doing? Niko poa sana. Okay, iko hivi. Sisi watu maskini hakuna kitu kinatupa hamasa ama motisha kama kusikia kuna tajiri huko ana shida ambayo sisi tunaimudu. Yaani sisi ndo vitu vyetu yani. Unakuta unasikia huko Bill Gates hazai. Ukimwangalia kuna mzee Nkuhungu huko ndani ndani huko ana watoto 12, wajukuu 6, wake 3. Kuna kanamna unajua yule mzee akisikia hizo taarifa anamvuta karibu kabisa hapa. Sasa dogo Bill Gates, shida nini? Alafu kuna kanamna kama anamuongelesha, au nikupe huyu ambaye hapendi shule huyu. I'm telling you, ukisikia tajiri ana shida ambayo wewe ni vitu vako, kuna kalaa unajisikia.
Brother, wewe unafikiri utajisikiaje ukisikia kuna tajiri eti hapati choo eti? Ukiangalia wewe ni vitu vyako. Asubuhi, mchana, jioni mpaka unakasirika. Na lile gari kila mwezi lipo linakuja. Na unajua sisi maskini bwana tuna vitu vyetu tunavyokuwa proud navyo. Unajua sisi hakuna mstari wa Biblia tunaochukulia serious kama ule unasema ni rahisi sana kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa nini? Wa mbinguni. Yaani pale maskini wanaona wao mbinguni yani ni kwao, yani sasa yani malaika kwema. Fresh. Na wanaona kabisa tajiri haendi. Na wanaapiaga haendi. Lakini ukiangalia ule msemo bwana, maskini hauwahusu kabisa. Ametajwa ngamia, tajiri na tundu la sindano. We tajiri, we ngamia, au we ndo tundu lenyewe la sindano wewe? Sema. Na unajua kwenye ile, unajua ni kama unajua ile statement ni kama unajua hiyo siku itakuja kutokea sasa. Amewekwa ngamia, sindano, matajiri huku, maskini huku. Pita. Hapo maskini anasema, usipite mwanangu. Sijui ataweka wapi sura zao ngamia akipita. Na unajua, tuwe tu serious. Ngamia tunamjua. Anaishi duniani kwa tabu sana yule baba. Kwanza anakaa jangwani. Hanywi maji yule. Hapa amebebeshwa nundu sijui lile lizito. Alafu eti mwisho wa siku unakuja kumpitisha kwenye tundu la sindano. Ana maindiki yule unajua. Kiongozi unaangalia muda. Ni kweli kaka, sisi wabongo hatuwezi kwenda na muda hata kidogo. Tuko lazima twende na kitu kingine, sio muda. Muda sisi tushasema bana, wewe sio mwanetu bana. Wabongo tunachukulia serious ule msemo wa muda sio rafiki. Yaani tumeukechi. Yaani usituzoee wewe. Na labda wale wahenga ndo walitupoteza. Unajua wale jamaa walikuwa wanaangalia jua, wanaangalia jua ndo wanasema saa ngapi wale. Ila wale unajua wale ni zamani. Hebu sasa hivi mfufue mmoja na hili jua letu hili. Mtoe nje saa 3 au saa 4 asubuhi. Alafu naambia brother saa ngapi? Hii saa 8. Alafu mrudishe ndani. Mtoe nje saa 8 hiyo hiyo. Leo inaonekana muda hauendi eh? Tanzania muda hatuko nao kakaangu. Na muda wa Tanzania ukitaka kujua twende na muda. Unajua wazungu walileta misemo yao fulani hivi ambayo ilikuwa inabidi sisi tuitii. Kwa mfano ule wanasema ile time is money. Ila kuna jamaa tu akataka kumcrash tu. Sasa time is money. Chukua 7:30 kanunue maandazi. Au kuna ile nyingine. Asante kiongozi. Wewe unaonekana unatunza muda sana. Au kuna ile nyingine, unajua kuna yule msemo wao walikuwa wanasema time is making ability. Mimi hadi namaliza form 6 najua time is makangability. Makanga sijui ni nini, ability hiyo sijui. Mimi najua tu time is makangability, natembeaga nayo, tulishasikia mablaza huko. Na ukitaka kujua sisi wabongo tuko, yani sisi muda kwetu si rafiki. Wewe unafikiri kwa nini taarifa habari inarudiwa mara mbili? Unajua kuna mtu ameikosa. Na sisi Unataka kujua tuende na muda, hatusomagi expire date. Let's say umekunywa kinywaji, let's say juisi tu mpaka mwisho umemaliza. Sasa lile kopo linacheza cheza, wewe unalishika hivi, kumbe umeandika. Alafu ukikuta isha expire, ila unaongezaga miezi mitatu hapa. Yaani wewe mwenyewe tu unajiongeza. Au yaani unastuka tena unakuta mbele kabisa huko umekunywa, unasema hii mbona ladha sio? Unarudi sasa kwenye kopo juu pale ime expire. Hatukubaliki hapo. Unajua tunaimaliziaga hiyo wengine. Ndugu yangu, sisi wabongo muda tushasema hapana mwanangu. Ukitaka kujua hivyo, unajua ule msemo unasema tuko nje ya muda. Sasa Watanzania ni kama wako ndani, muda sasa ndio uko nje sasa. Ukitaka kuamini hilo kiongozi, kanunue parachichi. Anakuuliza unakula leo au kesho? Kama unakula kesho, anakupa bichi. Anajua utaligundika, utakula siku nyingine. Ukitaka tena kujua wabongo hatuendi na muda, hatuaminiki. Kwanza najua hapa kila mtu ilimchanganya. Sisi tulishaanza kupoteana tokea zamani tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa nashindwa kusoma kabisa ile saa ya masaa 24. Saa ngapi? Saa 23. Yaani pale ndo tulipokosea. Naogopa sana ndugu yangu. Mzungu mbongo amesema saa 1, ile mzungu ameandika 7. Anajua kabisa mimi hapa nitachelewa, inabidi niweke 7 ili niwahi. Na Watanzania sisi hatuaminiki kwanza kama muda umeisha kwanza. Unaweza ukaa tu umekaa na mshikaji wako hapa. Unamwambia, "Oya Nezo, sasa hivi saa ngapi?" Sasa hivi saa 4 mwanangu. Anastuka. Saa 4 imefika saa ngapi? Unamjibu saa 4 imefika saa hivi mwanangu. Anastuka tena. Sasa hivi ilikuwa saa 2. Sasa hivi ndo saa 4 sasa. Hapo ndo kweli muda unakimbia. Asanteni sana, naitwa Nezo.
Sisi platform yetu tunajitahidi kuwa na gender equality. Ila naye anachezea mashine hii ya muziki.
Hebu chezea kidogo.
Chezea chuku chuku. Ah. Ah.
Basi.
Haya.
Mchana basi.
Basi.
Safi.
Utapata mchumba kwa tabu wewe, utalia kama Jux.
Ana vipaji.
Jamani, afu nimekuwa napita pita kwenye mtandao huko, Manara tayari.
Manara tayari jamani. Inasoma moja moja sasa hivi.
Moja moja. Manara yuko busy bwana yule mzee.
Yuko busy. Malizia.
Basi pia tunashukuru wote ambao wameweza kusaidia kuuza ticket. Kuanzia Little Mo, Agi's Snacks, Vunja Bei, nawashukuruni sana. Ngasa TV, asanteni sana. Waliofanya coverage Uhondo, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Na wote waliofika bwana tunawashukuru sana.
Na wote waliofika hapa tunashukuru sana.
Na viongozi wetu kwa upekee.
Na viongozi wetu kwa upekee jamani, najua mna majukumu mengi na mazito mpaka sasa hivi.
Lakini mmekaa mpaka sasa hivi mnajali sana, tunawashukuru sana.
Tunawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.
Sisi wenyewe hatukagi kwenye vikao vyenu vya kampeni muda wote.
Hii muda wote
Tungekuwa tushaondoka. Lakini tunawashukuru sana bwana, tunawashukuru.
ila tunawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Na naombeni jamani, tukitoka hapa tukutane pale Rainbow, baada ya Rainbow Bambaraka. Naambia huu mji huu.
Mambo ni mengi.
Watu wana hamu utafikiri ni nyumbu.
Ni nyumbu. Lakini pia
Saa 7 tume happen.
tukiwashukuru kwa support, tuombe pia radhi kidogo. Tunajua kabisa kuna expectations mlikuwa mnazo za ndugu zetu kama Deo kina Toshi, lakini sasa tunamshukuru pia Mungu kwamba tasnia inakuwa na kuna watu ambao walikuwa wanawalipa vizuri zaidi yetu sisi.
Ndio. Ndio. Leo Toshi.
Kwa hiyo competition ikawa kubwa kidogo. Bwana, kazi zimekuwa nyingi ukizingatia ni weekend ya Pasaka hii, kwa hiyo bookings zilikuwa nyingi sana mapema.
Babu nyingi sana.
Kwa hiyo we Trying to bring the best, of course you've seen, na tukisapotiana pia hivi na sisi wengine tunakuwa tunaenda hivyo hivyo, inakuwa pipeline kama hiyo. Haya, malizia.
Naam, mimi niwashukuru sana. Pia niwashukuru sana Mabeo Complex. Mungu awabariki sana. Madam, Mungu akubariki sana. Yaani ukihitaji ukumbi madam ni huyu Madam Sarafina, hebu wave mkono. Asante. Hizi kochi kutoka hapa kote mpaka hapa mheshimiwa. Hapa kwenye kijani hizi za Mabeo.
Okay.
Alafu hapa mpaka huku ni Deo Furniture.
Za kwako. Ah, nikajua hizi za huku labda ni za Muliro. Haya, ehe.
Yaani asanteni sana. Kama utahitaji t-shirt, hoodie ya WatuBaki, kofia zinapatikana hapo nje kwa bei nzuri kabisa. Na naombeni mzidi kutusupport, na mnapozidi kutokea na kutusupport kwa kweli mnatutia nguvu sana ili tuweze kufanya kazi hii kwa nguvu na kwa utashi mkubwa. Mungu awabariki sana, mkawe na usiku mwema. Kesho tukutane misa ya kwanza.
Kabisa. Na tuwatakie Pasaka njema jamani, amefufuka, haleluya.
Amefufuka kweli kweli.
Amina.
Amina.
Daktari.